Napanga kufanya nini leo?
Kupata kipaimara.
Kupata kipaimara. Kipaimara ni nini?
Kipaimara ni sakramenti inayomthibitisha Mkristu katika dini kwa ajili ya matendo na sala zake. Katika sakramenti hii tunapokea mapaji saba ya Roho Mtakatifu na kuthibitisha neema ya ubatizo ndani yetu.
Amina. Nasema eti mnapokea matunda saba ya Roho Mtakatifu. Ni hivyo? Mnapokea nini? Matunda? Mapaji 8 ya Roho Mtakatifu. Yataje? Manane, manane.
Akili, hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Bado moja. Bado moja, la 8 sasa. Mapaji 8 ya Roho Mtakatifu.
Hekima, shauri, nguvu, ibada, uchaji wa Mungu.
We. Mapaji 8 ya Roho Mtakatifu.
Hakuna mapaji 8 ya Roho Mtakatifu,
Vema. Yako mangapi?
yako masaba.
Masaba, eh? Vema. Je, Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu? Sikiliza vizuri. Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu?
Bikira Maria sio nafsi ya Mungu.
Ni nafsi ya nani? Ni nafsi ya mama wa Mungu.
Mungu.
Sasa niambieni, kama Bikira Maria sio nafsi ya Mungu, kwa nini tunamwabudu? Nipeni sababu 5. Sababu ngapi? 5. Kwa nini tunamwabudu Bikira Maria? Tazama huku wewe.
Bikira Maria hatumwabudu, lakini Bikira Maria hatumwabudu bali tunamheshimu.
Vema. Bikira Maria hatumwabudu bali tunamheshimu. Biblia ina vitabu vingapi? Wewe?
Biblia ina vitabu 60.
Wewe.
Biblia ina vitabu 54.
Wewe ni Mkatoliki au Mprotestanti? Biblia ina vitabu vingapi? Wewe.
Biblia ina vitabu 2.
We.
Biblia ina vitabu 73.
Vema. Biblia ina vitabu 70 na kitabu cha Mwanzo katika Biblia kinaitwaje? Wewe.
Kitabu cha Mwanzo katika Biblia ni Mwanzo.
Vema. Kitabu cha mwisho katika Biblia ni waraka wangapi wa Mtume Paulo? Wewe.
Kitabu cha waraka Mtume Paulo.
Kweli. Wewe.
Kitabu cha mwisho katika Biblia sio waraka wa Mtume Paulo bali ni Ufunuo wa Yohane.
Vema. Kuna amri saba za Mungu. Mzitaje. Wewe.
Ya kwanza, Bwana ndimi Mungu wangu.
Amri saba za Mungu zitaje. Wewe Monica.
Bwana ndiye Mungu. Usiibe, usizini.
Wewe. Simama kwanza. Simama. Heri ya sikukuu. Ndio, leo ni sikukuu ya Mtakatifu Monica. Heri ya sikukuu. Haya. Amri saba za Mungu, wewe Bianca,
Hakuna amri saba za Mungu bali kuna amri 10 za Mungu.
ambazo ni
Mimi Bwana Mungu wako, usimwabudu miungu mingine, usitaje bure jina la Mungu wako. Pili, waheshimu baba na mama.
wewe.
Usiibe, what again? Usiibe, usizimu, shika kita.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mpe huyu hapo.
Usiabudu Mungu, usiabudu miungu mingine.
Mpe huyu.
Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, usitaje bure jina la Mungu wako. Shika kitakatifu siku ya Mungu, waheshimu mama na baba, wapate miaka mingi na heri duniani. Usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani mwanamke asiye mke wako, usitamani mali ya mtu mwingine.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanzishwa rasmi lini? Sikiliza vizuri. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lilianzishwa rasmi lini? Wewe.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lilianzishwa rasmi mwaka 1868.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanzishwa rasmi lini?
Limeanzishwa mwaka 1953.
53, tarehe gani, mwezi gani?
Sikumbuki.
Wewe? Ndio, ni sawa, lilianzishwa mwaka 1953. Tarehe gani, mwezi gani?
Haya, mpe yule. Haya, mpe yule.
Tarehe 25 Machi.
Vema. Ilianzishwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1953. Ina umri sawa na askofu wenu. Haya. Je, askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam ni nani? Wewe Monica.
Askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam wa kwanza ni Yuda Tadeusi.
Askofu mkuu wa kwanza. Wewe hapo.
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni Askofu Mkuu Edgar Maranta.
Vema. Edgar Maranta aliongoza jimbo kuanzia mwaka 1930 mpaka 1969. Askofu mkuu wa pili wa Dar es Salaam ni nani? Wa pili sasa, wa pili. Wa pili, Noeli.
Askofu mkuu wa pili wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni Papa Pius wa pili.
We.
Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es
Askofu mkuu wa pili.
Askofu mkuu wa pili wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni Laurean Baganda.
We. Wewe pale, wewe wa katikati pale.
Askofu mkuu wa pili wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni marehemu Lawrence Rugambwa.
Lawrence kabisa. Yaya.
Askofu mkuu wa pili wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni Kardinali Laurent Rugambwa.
Vema. Sawa. Kuna kanuni ngapi za imani? Clara.
Kuna kanuni nne.
4. Zitaje.
Moja.
Wewe.
Kuna kanuni mbili za imani, kanuni ya imani ya Nisea na kanuni ya imani ya mitume.
Vema. Kanuni ya imani ya Nisea na kanuni ya imani ya mitume. Yesu aliita mitume 12. Mmojawapo wa hao mitume alikuwa mwajiriwa wa TRA. Huyo ni nani? Huyo aliyekuwa mwajiriwa wa TRA ni nani?
Mathayo.
Mathayo. Vema, ambaye hapo awali aliitwa nani?
Matias Yaya. Huyu. Hapo awali aliitwa nani? Haya, ngoja wasaidie wakubwa, tusaidie.
Zakayo.
We mwenyekiti,
Kwa kweli sikumbuki, hata mimi nilikuwa nafikiri Zakayo.
Aliitwa Lawi.
rudia tena.
Alikuwa anaitwa Lawi.
Vema, aliitwa Lawi. Aha. Mapaji ya saba ya Roho Mtakatifu. Mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Hebu yatajeni kwa pamoja. Haya, ubatizo, kipaimara, endelea. Mapaji saba ya Roho Mtakatifu yatajeni: ubatizo na kuendelea. Vema. Sasa misa ina sehemu sita au saba? Misa inazo sehemu sita au saba? Ndio.
Zipo mbili ambazo ni liturujia ya Ekaristi na liturujia ya neno.
Unaanza na Ekaristi au unaanza na neno?
Unaanza na Ekaristi.
We. Ndio.
Misa haina sehemu sita au saba, ina sehemu mbili:
Zitaje sasa.
liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi.
Vema. Liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Vitabu vitano vya mwanzo katika Agano la Kale kwa pamoja, sikiliza kwanza, kwa pamoja vinaitwaje? Ndiyo.
Vinaitwa kwa pamoja ni Kumbukumbu la Torati, vitabu vya Musa.
Vitabu vya Musa au Torati ya Musa. Vitabu vya Musa au Torati ya Musa. Sasa sifa za kanisa ni zipi?
Sifa za kanisa ni moja, takatifu, Katoliki la mitume.
Vema. Kanisa ni moja, takatifu, Katoliki na la mitume. Sasa mmetaja mitume. Hebu mnipe majina 12 ya mitume. Mitume wangapi? 12. Haya.
Wa kwanza Simoni Petro, wa pili Andrea, wa tatu Yuda, Yakobo.
Vema. Petro, Andrea, Yakobo. Mpe yule.
Simoni Petro, Andrea, Yohane, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Tomaso, Simoni Zelote, Yakobo wa Alfayo, Yuda wa Yakobo na Yuda wa
Iskariot.
Iskarioti.
Pigeni makofi. Katika Agano la Kale kuna mitume, kuna manabii wengi. Katika Agano la Kale kuna manabii wengi. Nitajieni tu manabii 12. Majina ya manabii 12. Wewe.
Majina ya manabii katika Agano la Kale ni Yeremia, Ezekieli, Amosi, Obadia, Habakuki, Eliya, Esta.
Oi, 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 oi. Yule ndio.
Manabii 12 itaje moja Simon,
We. Haya, huyu
Samueli, Nehemia, Yeremia, Esta, Obadia.
Wewe, acha kwanza. Hapo umewachanganya kabisa, ukachanganya. Haya, hapa.
Samueli, Ezekieli.
Wacha. Haya.
Manabii 12 katika Agano la Kale ni Samueli, Ezekieli.
Acha hapo hapo. Haya, wasaidie watoto wako.
Hapana. Sikumbuki vizuri.
Usomi Biblia.
Nasoma.
Taja walau wachache basi.
Manabii wa kwanza ni
Wewe unasoma Biblia yako bana. Aha. Mama pale.
Samueli.
Hapana mama, yaya mayo.
Labda nitawataja wachache: Elia, Elisha, Yona, na wengine siwakumbuki.
Muwe mnasoma Biblia yenu. Yale maga. Watoto, narudi kwenu, manabii 12. Nataka kujaribu. Matinga, eh? Manabii 12. Haya, napunguza wawili, tajeni tu 10. Ndiyo.
Samueli, Danieli, Ezekieli, Isaya, Yeremia, Zefania, Hagai, Habakuki,
Habakuki, Amosi, Hosea,
Yoeli.
Haya, yule anataka kusaidia.
Haya, twende.
Habakuki, Jobidai, Yoeli.
Jobida.
Jobedayo.
Hakuna wa hivyo. Jobedayo nadhani umechanganya na Zebedayo ambaye sio nabii. Aha, twende.
Habakuki, Ezekiel,
Aha. Ezekieli sawa.
Yeremia,
Yeremia sawa. Obadia sawa.
Obadia.
Weka hivi. Weka hivi.
Haya, binti.
Yoeli,
Vema.
Habakuki, Obadia, Yoeli.
Vema. Vema. We, mara ya pili. Wewe.
Habakuki, Obadia, Yoeli, Amosi, Yeremia.
Vema.
Yeremia, Obidai.
We. Obadia. Pe yule binti pale. Yuko kule.
Danieli, Ezekieli, Yeremia, Nehemia, Isaya, Habakuki, Obadia.
Vema. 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 Umerudia. Obadia ulishamtaja. Endelea.
Yoeli, Amosi,
Vema.
Zefania.
Vema. Haya. Jamani, haya wewe utakuwa wa mwisho jaribu.
Samueli,
Samueli mwache tu.
Nehemia, Yeremia, Esther,
Yeremia, sawa. We achana na Esther.
Yoeli,
Vema.
Ezekieli, Obadia, Habakuki, Amosi,
Vema. Vema. Vema.
Isaya.
Vema sana. Haya. Ngoja kwanza.
Isaya.
Vema. Haya.
Amosi, Danieli, Ezekieli, Yoeli, Yohane, Habakuki, Obadia, Zefania,
Ongeza Isaya, Malaki, Amos, Hosea,
Isaya, Beka,
nani tena?
Abaruku,
Berta. Haya, nitajieni siku mbili katika mwaka ambapo misa takatifu haiadhimishwi. Ni Jumatano ya Majivu na ipi tena? Siku mbili katika mwaka ambapo misa takatifu haiadhimishwi ni Jumatano ya Majivu na lini tena? Wewe.
Alhamisi.
Alhamisi jana au juzi? Ndio.
Na Ijumaa Kuu.
Nimesema siku mbili.
Alhamisi Kuu.
Wewe. Ndio.
Ijumaa Kuu.
Basi.
Jumatano ya Majivu na Ijumaa Kuu.
We. Huyo.
Ni Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu.
Vema. Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Haya, karibu tunamaliza. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Baba Mtakatifu aliyekuja wa kwanza kuja Tanzania sasa hivi anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Vema. Anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Salini kwa pamoja. Sala ya matumaini. Sala ya kutubu. Sala ya matumaini. Tanzania kuna majimbo mangapi? Ndio.
Tanzania kuna majimbo 159.
We. Ndio.
Tanzania kuna majimbo 34.
Vema. Haya majimbo 34 yamegawanyika katika majimbo makuu mangapi?
Hayo majimbo 34 yamegawanyika katika majimbo makuu 6.
Sita kabisa. Ndiyo.
Hayo majimbo 34 yamegawanyika katika sehemu kuu 7.
Sasa itaja hayo majimbo makuu 7 na askofu mkuu wa kila jimbo.
Jimbo kuu la Dar es Salaam, Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi.
Jimbo Kuu la Mbeya.
Na Mbinga. Aha. Ndio.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Songea, Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu. Jimbo Kuu la Mbeya.
Haya, huyo wa nyuma yako. Huyo huyo huyo. Ndio.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Tadei Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Tabora, Beatus Kinyaiya.
We. Ndio.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Songea, Damian Dallu. Jimbo Kuu la Tabora, Protas Rugambwa. Jimbo Kuu la Mbeya, Protas Rugambwa.
Umekosea. Paul Ruzoka na Protas Rugambwa.
Jimbo Kuu la Arusha, Isaac Masawe. Jimbo Kuu la Dodoma tayari. Jimbo Songea tayari.
Hakuna anayejitutumua. Ehe, wewe.
Askofu Mkuu wa Arusha.
Imekataa. Wamama sasa. Karibu.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Jimbo la Tabora, Mhashamu Robert Rugambwa.
Anza na Paul Ruzoka ndiye sasa askofu mkuu.
Paulo Ruzoka. Jimbo Kuu la Arusha, Askofu Amani. Jimbo la Dodoma, hapo nimeshindwa.
Haya.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Songea, Damian Dallu. Jimbo Kuu la Tabora, Askofu Ruzoka. Jimbo Kuu la Dodoma, Kinyaiya. Jimbo Kuu la Mbeya, Nyaisonga.
We.
Jimbo Kuu la Mwanza, Mkwande.
Sawa.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Dodoma, Kinyaiya. Jimbo Kuu la Tabora, Paul Zoka. Jimbo Kuu la Mbeya, hapana, nimeshindwa.
Pameisha. Nyie kina mama wa vilongalonga. Haya, wewe.
Dodoma, Jimbo Kuu la Dodoma Kinyaiya, Tabora Paul Ruzoka, Arusha Amani, Da Yuda, Songea Daniel, Mbeya na
Eh?
Mbeya jina Msongo.
Ah.
Jimbo Kuu la Arusha, Askofu Isaac Amani.
Vema.
Jimbo Kuu la Mwanza, Askofu Nkwande.
Vema.
Jimbo Kuu la Tabora ni Askofu Paul Ruzoka. Jimbo la Dodoma, Askofu Beatus Kinyaiya. Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Jimbo la Songea, Mhashamu Askofu Damian
Dalo.
Dalu. Na jimbo la Mbeya ni Mhashamu Askofu Nyaisonga.
Vema. Waimarishwa. Leo mtakapopata kipaimara, tutawawekea mikono, tutawaombea kwa sala maalum na tutawapaka mafuta. Mtapakwa mafuta ya samli au ya siagi. Wewe.
Tutapaka mafuta ya Krisma takatifu.
Vema. Hiyo Krisma takatifu huwekwa wakfu lini? Krisma takatifu huwekwa wakfu lini? Ndio.
Wakati wa kipaimara.
We. Ndio.
Wakati wa ubatizo.
We.
Pasaka.
Jumapili ya Pasaka. Anet.
Wakati wa kupokea Roho Mtakatifu.
We. Yule.
Kuwekwa wakfu siku ya Alhamisi Kuu.
Vema. Karibu tunamaliza. Misa inapoongozwa na katekista, hiyo misa huitwaje? Misa inapoongozwa na katekista, hiyo misa huitwaje? Wewe Noel.
Katekista aadhimisha misa.
Vema.